Kutoa ni hiari ya mtu jameni. Kuna watu wako na mapesa mingi, hawezi kukupatia hata shilingi moja. Anakuja anakuongelesha Kiingereza, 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 anakuacha kwa mataa. Kutoa ni moyo, usidhani ni nini? Ni utajiri. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Tuko hapa sisi zote, na kwa sababu nataka viongozi watusalamie, na mimi ikifika mahali, kwa sababu mkutano ya leo sitaki tuharakishe, nataka wageni wote wafike, wasalamiane, watoe pesa. Si namna hiyo? Sio ndio tunataka? Kuna mtu unataka tufungie nje? Si kila mgeni aongee, asalamiane na atoe pesa. Kwa hivyo, kwa sababu niko na program ingine kule Kisii na kule Kisumu, kwa sababu Kenya ni moja, na lazima nikikuja Meru pia niende Kisii. Iko makosa hapo? Si nikienda Meru alafu niende Kitui ni sawa? Si nikuja Meru alafu niende Turkana ni sawa? Nikikuja Meru niende Tharaka Nithi alafu niende Narok ni sawa? Kwa sababu mimi ni naibu wa rais wa Kenya mzima, na hiyo sio kusema sitakuja Meru, nitakuja Meru hata kama ni kila siku, lakini nikikuja Meru naenda mahali ile ingine, nikikuja Meru naenda mahali ile ingine. Si namna hiyo? Hao watu hawawezani na sisi. We will deal with them from the ground, from the air, from the forest, from the desert. Paka they will find us everywhere. Wengine walipatiwa kazi kubwa wakashindwa. Mtu unaanza kuchochea wananchi, oh sijui nini, sijui watu ya Kirima. Sasa watu yetu wako kila mahali. Watu yetu wako Rift Valley, wako Pwani, Wameru wengi wako Mombasa. Ukichochea ukabila, wale Wameru wako Mombasa, si watapata matatizo na majirani zao huko? Ni maka na te manto betu. Si mungetaka Kenya ikuwe na umoja jameni? Tuwe na taifa moja. Kwa sababu sisi ni wanabiashara, tuko kila mahali, tungetaka mahali watu wetu wawe na heshima na wakae vizuri na majirani zao, mahali walipo ndio kwao. Hata nilienda kule Lamu nikakuta Wameru wengi, Watharaka wengi, Wagikuyu wengi, na huko Lamu ndio kwao. Si wakae huko na amani na majirani zao. Kuna wengine hapa walikuwa wanachochea ukabila hapa na uhasama, tumewaonya, there is only one Kenya, hatuna Kenya mbili. Wananchi wakae kwa amani, tukae kwa umoja, na wananchi wote watapata maendeleo bila ubaguzi. Ama mnataka deputy president wa kupiganisha wa Kenya? Si mnataka niunganishe watu ya Kenya? Ndio hata nyinyi wa Meru muonekane mko na kiongozi ambaye ni kiongozi wa kitaifa, sio kiongozi ako na ujinga hapa ya kuchochea watu hapa nyumbani bila kujali kuna watu wengine wa hapa wako mbali. Kwa hivyo mimi nitaendelea na hiyo kazi, na kama nilivyosema siku ile ingine, tuheshimiane na wale viongozi wengine. Niliona wengine waliyekuwa wameanza madharau waambiwe sisi sio watu wa kuchezewa. Wakikuja na madharau watapata madharau, lakini wakituheshimu hata sisi tuwaheshimu, because we were brought up properly. Baotwe tukuri Meru. We were brought up properly. We were brought up to respect everybody. Una respect wadosi, una respect hata wale wadogo, una respect mwananchi, una respect mwenye ako na mali, mwenye hayuko na mali, kwa sababu binadamu ni binadamu. So ule anataka heshima tutampea, lakini akituletea madharau tutaangaliana naye mbaya sana. Kwa hivyo mimi nawashukuru, ngukena muno. Wakati nilikuwa nafika hapa, nimepigia rais simu, ako kule